Bwana kwa makofi na vigelegele. Glory to God. Tukae mbele za Bwana. Tunaendelea kuzijua siri za ufalme wa Mungu, kanuni za ufalme wa Mungu, kanuni za kumiliki uchumi wa ufalme wa Mungu. Jana tulianza kwamba kuna vita ili kumiliki uchumi wa ufalme wa mbinguni, sio lele mama. Kuna vita lazima vifanyike ili kupata kitu ambacho Mungu amekikusudia. Hakiji kiulaini ulaini. Hilo ndilo kosa ambalo wengi wanakosea. Wanajua kwamba kwa sababu ni mapenzi ya Mungu yatajitokeza tu. Ili kuingia Kanaani ilikuwa vita, ilikuwa ni vita kali ambayo na ilihitaji direction ya Mungu. Ukikosea nukta moja tu ya kile Mungu alichokisema unapigwa. Joshua ile kuingia tu hapo Kanaani alikuta liukuta. Hakujiangalia uzoefu wa vita alivyonavyo, hakuangalia jinsi alivyovuka Yordani, alisikiliza Mungu anasema nini. Akawa amekaa bondeni anamtafakari Bwana, ametulia mbele za Mungu. Tunaingiaje kwenye hii ngome? Mungu umesema hakuna mtu atakayesimama mbele yangu, lakini mbele yangu ninauona ukuta usio wa kawaida umesimama mbele yangu. Tunafanyaje Bwana? Mungu amekuahidi, wewe unabaki tukisema mbona ulisema, mbona ulisema. Mwambie Mungu, sawa, umeniambia nitapenya hapa, lakini kuna ukuta mbele yangu, unasemaje? Wakati amekaa akitafakari, akiukabili ukuta wa Yeriko, mara akakuta mtu anamsogelea. Akamwambia, uko upande wetu au upande wa adui? Akasema, la, siko kwa adui wala siko upande wako, lakini nina ujumbe. Bwana asifiwe. Mungu hayuko upande wako wala upande wa adui yako, lakini analo neno ambalo ukisimama na hilo utapenya popote. Bwana asifiwe. Usifikiri kwa sababu umeokoka basi Mungu yuko upande wako. No. Akamwambia, vua viatu vyako, ondoa mipango yako, ondoa plani zako, ondoa mambo ya kumshinikiza Mungu kwamba Mungu nataka nataka. Vua viatu vyako, lisikilize neno la Bwana. Bwana asifiwe. Akasema mimi ni amiri jeshi mkuu. Ukitaka kuelewa alikuwa ni Yesu mwenyewe, maana angekuwa ni malaika hawezi kupigiwa magoti. Joshua akasujudu mbele zake, akasema nimekuja sasa nikupe mbinu za kupenya hii ngome. Akamwambia mtaizunguka mara saba, alafu kimya. Bwana asifiwe. Kuna saa sio kila jambo ni la kujibu, eh? Sio kila jiwe ni la kulijibu. Nyamaza kimya. Bwana asifiwe. Kuna saa unaambiwa tulia kimya. Baba, mbona mawe yanaumiza? Nina majibu ya kutosha. Mwambie nyamaza kimya. Haleluya, haleluya. Hiyo ngome inabomoka kwa kunyamaza kimya. Wengi hapo ndio wanasema Bwana ameniacha, sasa nafanyaje? Tulia. Ukimtafakari Bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Siku sita wakanyamaza kimya. Ya saba ilikuwa ya kupiga makelele tu. Hey! Haleluya. Au ukuta linadondoka lenyewe. Huu ndio uzuri wa kufuata kanuni za ufalme wa mbinguni. Tumepigana vita kwa staili za kidunia. Tumewaangalia wenzetu wanavyofanya, tukakopi na kupesti. Umefika wakati lazima tujue kanuni za ufalme wa mbinguni. Ili tupokee vitu vya mbinguni, lazima tufuate kanuni za ufalme wa mbinguni. Jana nilikwambia jinsi mashujaa wanavyotengenezwa. Tuliwaona mashujaa wa Daudi, walikuwa ni watu waliopita kwenye dhiki, watu waliojaa madeni, watu wenye uchungu, wameumizwa kisawasawa, lakini walipofika kwenye jeshi la Daudi wakafanyiwa ukombozi, walikuja kuwa mashujaa wakubwa sana. Haleluya. Sasa tukasema vita iliyokuwepo Agano la Kale ni tofauti na ya kwetu. Zamani ilikuwa ni ya kimwili kabisa, Lakini leo vita vyetu ni katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Katika Efeso 6:10 anasema iweni hodari katika uweza wa nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu ziko vile vile, hazijabadilika, kwamba Mungu wa siku hizi nguvu zake zimelegea legea, kama alivyokuwa na Samson, kama alivyokuwa na Elisha, kama alivyokuwa na Elia, kama alivyokuwa na Musa, vyovyote vile ndivyo alivyo hata leo. Na amesema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa ni mkuu kuliko ule wa kwanza. Haleluya! Mungu akisema ana maana. Nasema kwenye nyakati hizi za mwisho Mungu anakwenda kujitukuza kwa namna ya ajabu sana. Bwana asifiwe. Lakini anataka tutumie kanuni za kwake. Tusitumie mbinu za shetani kupambana kwenye mambo ya Mungu. Ndio maana natamani nikueleze ukweli. Wengi wamefuata mila, desturi, dini zao zinasemaje, lakini hawako katika kweli. Na ndio maana tukaja kwenye hiki kitabu cha Mathayo, anatuambia habari za ufalme. Tuliona jana Mathayo 11:11 anasema tangu siku za Yohana hata sasa ufalme unapatikana kwa nguvu. Wadhaifu hawaupati vitu vya mbinguni. Nakwambia ukiwa dhaifu dhaifu, sahau na mapenzi ya Mungu kutimia kwenye maisha yako. Lazima uwe komando. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haviji kilegelege vitu kutoka mbinguni. Agano Jipya tuna namna yetu ya kupambana. Bwana asifiwe. Tukaona tunapotoa mapepo ndio ufalme wa Mungu unazidi kudhihirika kwetu. Kwa hiyo ukikuta kuna mahali unafinywa finywa, kung'uta hayo mapepo ya hapo. Usiseme bosi fulani aondoke, sijui fulani afanye hivi, au mwingine ndio anaondoka kabisa. Piga hayo mapepo. Tulianza ile Mathayo 13:11 ya kwamba tuliangalia kwanza mwisho unabii wa Agano la Kale ulikuwaje na unabii wa kwetu uko namna gani. Agano la Kale walikuwa na muonaji, na huyo muonaji kazi yake ilikuwa kuwaonekania watu. Wakienda kwa muonaji anawaonekania. Lakini kwenye nyakati tulizo nazo tunaona kwenye Mathayo 13 mstari wa 11 anasema, akajibu, Mathayo 13:11, akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Bwana asifiwe. Sisi tumejaliwa kuzijua siri. Kizazi hiki cha Agano Jipya kimejaliwa kuzijua siri. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Ya Roho Mtakatifu anayekaa ndani yetu. Amebeba siri zote za Mungu. Yeye ni Mungu mwenyewe, anaongea ndani yetu. Bwana asifiwe. Ukiokoka tu umejaliwa kuzijua siri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana wengine wanasema, Amenas, kwa nini unayaongelesha mashetani? Nimejaliwa kuzijua siri. Nikwambia shetani una mpango gani huko kuzimu? Lazima ateme, aeleze yote anayoyafanya. Ndio maana kwenye ndoto utaona mikakati yao, mipango yao, usinyamaze. Ile mikakati ni kwamba Mungu anakujulisha vitu kabla havijatokea. Anasema sitawaficha watumishi wangu. Anakupa mipango yote, kuzimu ina mipango gani na mbinguni wana mpango gani juu ya maisha yako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ndio maana wakati mwingine unapita kwenye changamoto nzito, lakini unapouona mpango wa Mungu kwenye maisha yako unajua ni jambo la kupita. Bwana asifiwe. Ndio maana Yesu haikumsumbua wakati Yuda anaendelea na michakato yake ya kumsulubisha, ameshapewa hela za kutosha, akamwambia rafiki, fanya ulilolikusudia, fanya chapu, tumalizane hapa. Mimi nataka nibebe huo msalaba niingie kwenye utukufu wangu. Haleluya. Haleluya. Hutawachukia watu wanaofanya michakato kwa ajili yako, kwa sababu unajua wamewekwa ili uende ukalifikie lile kusudi ambalo Mungu amekuwekea. Bwana asifiwe.
Wameandaliwa kwa kusudi. Anasema sikupewa 12 na mmoja wenu ni shetani. Alikaa na shetani muda wote akijua lipo kusudi, atafanya atakavyovifanya ili kwenda kwenye lile kusudi. Bwana asifiwe. Leo nataka nikwambie, ndani ya ufalme wa Mungu kuna vitu vingi ambavyo tunakuwa navyo. Kitu cha kwanza tulikiona jana, kuna neno la ufalme, na ndilo tulianza kuliomba jana kuanzia mstari wa 18. Kuna neno la mfalme ambalo unatakiwa kuliishi, unatakiwa kutembea katika hilo neno la mfalme. Lakini hilo neno huwa linakuwa na vikwazo vingi. Mungu huwa anaongea neno kwa ajili ya kukuvusha. Kuna vikwazo mbalimbali. Ukianzia ule mstari wa 18 anatuelezea vikwazo ambavyo huwa vinasababisha neno la ufalme lisitimie kwenye maisha yako. Yaani kile Mungu alichokisema kisitokee kwenye maisha yako. Kuna vikwazo vingi. Anasema basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Kila mtu asikiapo neno la ufalme asielewe nalo, huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia. Neno la ufalme, cha kwanza, kizuizi cha kwanza, kutolielewa. Umeota ndoto huielewi maana yake. Neno la ufalme. Umesikia neno, unasoma Biblia huelewi inaongea nini. Unasikia mahubiri lakini huelewi. Hii ndio silaha ya kwanza shetani anayoitumia. Roho za mizimu zinafanya kazi hizi. Neno la Mungu linakuja huelewi. Wengine utasikia sasa, nikisoma Biblia naona machozi yanatoka. Mwingine anasema nikisoma naona kichwa kama vile kinachanganyikiwa. Hilo ujue tayari kuna kizuizi cha kwanza. Mungu anataka kusema na wewe. Mwingine anasema nikiota ndoto zinapotea. Ni neno la ufalme linakuja lakini adui analizuia. Hicho ndicho kizuizi cha kwanza ambacho hata Mungu akikupa mipango fulani kwa ajili ya kutoka kimaisha hupati. Kwa hiyo unajikuta unafanya vitu kimazoea. Jana mtu mmoja akaniambia, mtumishi, Mungu, jana niliota ndoto unaniambia nenda kapande maharage. Nimekuja unataka nipande nini? Nikasema yani amesikia ninamwamrisha nenda kapande maharage. Nikamwambia una mashamba? Akasema nina viploti ploti. Nikamwambia sasa hapo endelea kuomba Mungu. Inawezekana umeambiwa nenda kapande maharage, unatakiwa upande kitu kwa kutoa sadaka. Sije ukakimbilia kupanda maharage shambani. Kwa hiyo Mungu huwa anakuja, haji direct, anakuja kimafumbo. Bwana asifiwe. Anakuja kimafumbo. Sasa ni wewe kuendelea. Kazi ya mfalme, Biblia inasema mfalme kazi yake ni kuchunguza mafumbo, haviji kirahisi rahisi. Ndio maana Suleimani alipopewa ufalme tu, cha kwanza aliletewa kesi ya wamama wawili kwamba wote wanang'ang'ania mtoto mmoja. Kwa hiyo utaletewa mafumbo, ndoto za kukuchanganya, litakuja kifungu cha Biblia. Sasa unapoendelea kukitafiti, unapoendelea kufuatilia, ndipo Mungu analeta ufunuo. Sasa kama Mungu amesema na wewe na huelewi elewi, alafu kadharau, tayari umeshapoteza marks fulani kwenye ufalme wa Mungu. Anasema kila mtu alisikiapo neno la ufalme asielewe nalo, huja yule mwovu akalinyakua. Usipoelewa na kwambia shetani anakuja ananyakua. Mara nyingi ninapowaombea watu utasikia huwa analetewa ndoto nzuri, tunazuia, tunazibadilisha, tunamletea mbaya mbaya tu. Wewe ni kwa kuota tu majeneza, majitu yanakukaba, sijui manini, lakini si kwamba Mungu atakuonyesha tu mapicha picha ya kuzimu. Unakuta wengine mambo ya malaika hajawahi yaona hata siku moja. Glory yupo, yupo mama Glory mwingine, sio wewe. Siku moja niwaambia acha hizo, kila siku naniletea mambo ya wachawi, sijui nilikuta wengine wako chooni, nilikuta mijini imezunguka nyumba nzima. Nikamwambia wewe, kamata, leta macho yako. Nikaweka mkono kwenye macho yake, akaanza kuona vitu vizuri vizuri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mama mmoja siku moja hapa Ananiambia yani kila nikitembea naona vitu vifupi vifupi vinakimbia kimbia mbele yangu. Kila nikienda naviona vitu vile. Nakwambia umeibiwa macho yako. Sio kila siku uone vitu vibaya vibaya. Na kuna wajumbe wengine, manabii wengine, yani kazi yao ni kuona, yani wenyewe hakuletei habari njema hata siku moja. Angalia macho yako yameibiwa au bado unayo yale ya Mungu. Mungu atakuonyesha vitu vya mbinguni. Bwana asifiwe. Usiwe kama Gehazi, yeye anaona tu majeshi ya mapepo. Yaani kuna wengine kumuelezea shetani wanamuelezea sana, lakini hawajui wako malaika ambao huwa wanatulinda. Elia akasema, Mungu msaidie huyu apate macho aone walio upande wetu. Natamani uanze kuwaona malaika kuliko majini sana, kuliko mapepo sana. Uone vikosi vilivyo na wewe. Kila kitu utakifanya kwa ujasiri. Wakileta za kuleta, Mungu anakuonyesha side B, anakuonyesha upande wa kwake jinsi alivyojipanga. Bwana asifiwe. Ndilo neno tulikuwa nalo leo wakati wa Sema na Siku Yako. Anasema ninyi mlikusudia mabaya, lakini ndani ya mabaya Mungu alikusudia mema. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ubaya unapokuja ndani yake, huko huko kwenye ubaya, sio nje ya ubaya, hauondoi ubaya. Mungu anautumia huo huo ubaya kutengeneza wema. Haleluya, haleluya. Wanamtupa, wanasema tunamuuza. Mungu ndio anampeleka ili awaandalie wakati wa njaa wasije kufa njaa. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndio maana Yakobo anasema furahini mnapoangukia kwenye majaribu. Anza kushangilia majaribu yakija, sema yes, kuna mahali naenda, kuna mahali naenda. Wangapi wanafurahi kuingia kwenye majaribu? Haleluya! Usilie. Yakobo anasema furahini mnapoingia kwenye majaribu. Nakwambia nikikuona unacheka nasema jaribu gani limekupata? Sema we Bwana we, acha tu. Haleluya! Sasa neno la ufalme likija usilielewe, adui analichukua. Kuna kitu kingine ambacho adui huwa anakifanya, kikwazo kingine. Anasema naye aliyepandwa penye miamba, huyo ndiye alisikiaye lile neno akalipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitukia dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa. Hawa ni wale wepesi wa kukwazika. Nimeitwa kwenye uimbaji, sawa, panda pale, unakutana na lau, anakukong'ota, unaimba mafurati, toka hapa. Basi unasema wataniambiaje mimi eti naimba mafurati, basi siji tena. Tayari umeumia, wito wako ndio umeishia hapo. Umeitwa kwenye biashara, umekwenda, umepiga mara ya kwanza ukaingia loss, ukauza, ukapata hasara. Unasema sasa basi. Rudi kwa Mungu, mwambie hivi pale nilikosea wapi? Sasa ulikurupuka haraka, ulikuwa unaenda spidi, hukunisikiliza, ningekwambia subiri. Kwa hiyo wengi mbegu iliyopandwa kwenye miamba, anasema ndiye anayelisikia neno akalipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitukia dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno huchukizwa, anakwazika haraka. Wana amani nyingi waishikao sheria ya Bwana, wala hawana la kuwakwaza. Wewe unakwazika kwazika tu. Yeah? Unapokwazwa, unapoletewa maudhi, ni mizizi inaenda chini bwana. Umewahi kuona mbegu? Lazima ioze, inuke, ili mizizi iendelee kukamata chini. Haleluya, haleluya, haleluya. Ninakwambia maneno ya ufalme. Hey, hey. Hapa sio pokea, ni ufalme wa Mungu. Anasema hata mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda, ikitukia dhiki. Sema ikitukia dhiki. Inaweza ikatokea. Au udhia, maudhi. Wakikuudhi usizile. Usikimbie familia kwa sababu ya maudhi. Usiache kazi kwa sababu wamekuudhi. Komaa hapo hapo, ni mizizi na kwenda chini. Haleluya. Kwa ajili ya lile neno mara huchukizwa.
Anasema naye hivyo vyote ni vikwazo. Hicho ni kikwazo namba 2, kukwazika kwazika. Cha kwanza kutolielewa neno, alafu huielewi ndoto, unachukulia poa. Umepata picha fulani, unaona ni kitu cha kawaida. Fanya bidii, ikiwezekana njoo tukunase pale, hapo vitu ukae wazi. Haleluya. Anasema namba 2 ni yule mtu wa kukwazika kwazika. Namba 3 anasema naye aliyepandwa penye miiba, huyo ndiye alisikiae lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali ulisonga lile neno likawa halizai. Kumbe mali huwa inadanganya, Mali huwa inadanganya, ukajikuta umeacha cha ufalme wa Mungu. Tunakumbuka mwanzoni nilisema jifanyie urafiki na mali ya udhalimu. Mali ni mungu wa dunia hii. Ukijichanganya tu utashangaa umepoteza line ya Mungu, umeng'ang'ana na mali za dunia hii. Usumbufu wa maisha haya huwa unasababisha watu kuondoka kwenye ile channel ya Mungu ambayo amewaitia. Kwa hiyo hilo nalo ni kizuizi ambacho ukiangalie sana. Biblia inasema ni mbegu iliyoangukia kwenye miiba. Nakwambia wengine wana maono tu, wana maono kibao, lakini shughuli niko bize zimewazidi. Mali linalisonga lile neno. Anasema naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyu ndiye alisikiaye lile neno na kuelewa, yeye ndiye azae matunda, huyu 100, huyu 60 na huyu 30. Bwana asifiwe. Ndio maana tunatofautiana viwango kwa sababu ya vikwazo vya namna hii. Kila mtu Mungu anasema naye, kila mtu Mungu anamfunulia mapenzi yake, lakini hivi vikwazo huwa vinatuzuia kupata kitu kutoka kwa Mungu. Mungu anataka kujitukuza. Mungu anataka kujifunua kwa namna isiyo ya kawaida kwenye maisha yetu. Ndani ya kanisa Mungu anataka kujifunua. Hayo mawe, hivyo vikwazo uviondoe. Lielewe neno, usikwazike kwazike, alafu pata muda na Mungu. Haleluya. Pamoja na kutafuta pesa, pata muda na Mungu. Pata muda wa utulivu, kukaa faragha mbele za Bwana. Mungu atakwenda kufanya mambo makubwa. Anasema mwingine anazaa 60, mwingine 80, mwingine 100. Viwango vinatofautiana ni kutokana na bidii yako kwa Mungu wako, ukaviondoa hivi vikwazo. Bwana asifiwe. Hapa ninaongelea tu mambo ya ufalme wa mbinguni. Ni mambo gani yanatusababisha tusipate? Tunakwenda tena hatua nyingine. Hii Mathayo 13 imeongelea sana habari za ufalme wa mbinguni. Tunakutana na mfano mwingine ile 24. Pale tunakuta ya kwamba kumbe katika mambo ya ufalme wa Mungu na magugu huwa tunakuwa nayo. Kanisani usifikiri wote ni watakatifu wanaenda mbinguni. Wengine ni magugu yamo tu, yamebana tu. Mengine ni mazee ya kanisa, mengine ni machungaji, mengine ni mashemasi, mengine ni mainjilisti. Ni magugu yamepandwa kukudhibiti wewe. Huu ndio ukweli tulio nao. Ulisema hata mchungaji ananiambia hivi, naondoka. Usiondoke wewe, sikia neno la ufalme hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu alipanda mbegu njema, lakini na magugu yalipandwa. Bwana asifiwe. Usije ukashangaa gugu umekaa nalo kiti kimoja. Hebu mwangalie mwenzako hapo ulipo, mwambie we ni gugu au ni ngano? Yanafanana yote, anasema Bwana asifiwe. Yote yanaimba na kwaya, yote kwenye praise nayo yamo, kwenye kwaya yamo, lakini ni magugu. Huwezi kuyatofautisha kwa macho ya kawaida. Kwa macho ya kawaida huwezi. Mengine ni matumishi, mengine ni manabii feki, mimi nayaita, mpaka uingie rohoni, mpaka Mungu akufunulie. Sasa wengi wameumizwa na haya, maisha yao yamenyaushwa kwa sababu ya watu wa aina hiyo, magugu. Ninaongea mambo ya ufalme wa mbinguni, siongei mambo ya dini yako.
Usije ukasema naisema dini yako, haina shida. Mimi naongea vitu vya ufalme wa mbinguni Yesu alivyovisema. Bwana asifiwe. Anasema ule mstari wa 24, Mathayo 13:24. Anasema akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni. Mimi popote palipoandikwa ufalme wa mbinguni napafanyia utafiti. Kwa nini amesema? Maana lengo langu nipokee vitu vya ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi magugu? Hili ndilo swali wapendwa wengi wanajiuliza. Tulikimbilia hapa tukafikiri ndio mahali salama. Mbona naona dalili za magugu hapa? Sikia habari za ufalme ya kwamba magugu ni ruksa kuwepo, wala yasikusumbue, yapo. Lakini uwe makini kwamba hii mbona sio dalili ya ngano. Tena magugu huwa yanakuwa makubwa. Hey, umaelima shambani ukapanda, utashangaa yenyewe ndio yamewahi kuota. Lini uliyapanda jamani? Mbona shamba lilikuwa vizuri? Nimeweka. Kuna jamaa yangu alilima pilipili hoho huko Nduruma, akaweka vizuri shamba lake chapu, akaliweka vizuri, likaanza kuchipua, vimaua vimetoa, akatulia tauni. Baada ya wiki kama mbili tatu alikwenda ndugu yangu akasema, ni shamba langu au ni lingine? Kumbe kulikuwa na mbegu ya mchicha ndugu yangu, zikazi overtake hoho, akakuta shamba zima limejaa mchicha. Akasema, what is this? Kuja kung'oa mchicha, maua yote yamepukutika, vihoho vimejikunyata pale. Uwe makini na magugu, yapo, yapo, yanaweza akakukausha kiroho chako chote kikaisha usipojua kwamba yapo. Bwana asifiwe. Wakarudi wanasema, Bwana, Bwana, si tulipanda ngano? Si tulipanda ngano? Hawa si ndugu wapendwa? Jamani, si wote wanasema Bwana asifiwe? Sikia kauli ya Bwana hapa naongea. Anasema, oh my God, mstari wa 28, akawaambia adui ndiye aliyetenda hivi. Adui ndiye aliyetenda hivi. Usifikiri wamewekwa na Mungu, hapana, ni shetani ndiye aliyefanya hivi. Anasema wataka twende. Anasema akamwambia adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa akamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Akasema la, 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 msije mkakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo. Viacheni vyote vikue. Viacheni, hatuwaondoi, watabaki hapa hapa. Bwana asifiwe. Baba amekataza, usije ukasema aondoke. Kwa nini hawamuondoi? Mbona anatutesa sana? Ni gugu. Baba asema kibane hapo hapo. Kama Yesu hakumuondoa Yuda kwenye wanafunzi 12, lilikuwa ni gugu limetulia pale. Kwa hiyo usipaniki kukutana na magugu kwenye huduma yako. Usichanganyikiwe kukutana na magugu mahali popote. Hata kule kazini unafikiri ni kazi nzuri, yani watu wa ofisi hii wazuri, watakupa chai siku ya kwanza, ya pili, ngoja kichanganyie. Utashangaa wale wale waliokuwa wanasema Hosana mwana wa Daudi watakwambia asulubiwe, piga mawe huyo, asulubiwe, kwa sababu katikati yetu kuna magugu na ni adui anayepanda, sio kwamba Mungu ndio amewaweka. Hata kama wana title kubwa sana, ni magugu tu yamewekwa. Komaa nayo tu. Angesema tuyang'oe na kwambia ila kuna kifungu kinaturuhusu kung'oa. Frank akikwambia ng'oa ng'oa, wewe endelea, maana anasema inasemaje lile andiko? Unajua andiko linakuja kwa wakati. Usije ukaambiwa, kuna saa utaambiwa acha vikue pamoja, na kuna saa utasema kila pando asilolipanda Baba ling'oe.
Kwa hiyo inategemea saa hiyo umepewa andiko gani. Asije shetani akakwambia ng'oa, ukakuta aling'oki, ukakata tamaa. Kwa hiyo hakikisha unasikia kutoka kwa Mungu. Kuna wakati maandiko yanagongana, lakini lazima usikie nani anayeongea saa hii. Ndio ilimsaidia Yesu. Alitumiwa andiko la Zaburi 91, akaambia jitupe. Jitupe, malaika watakuja watakudaka. Akamwambia nani unayeongea? Akakuta ni shetani. Akamwambia acha hizo, sijitupi. Baba hajaniambia nijitupe. Haleluya. Ndio maana ni vizuri sana kujua nani anaongea saa hiyo. Nani anaongea saa hiyo. Akikwambia ng'oa, unang'oa. Nakwambia hata kama ni nani amekaa kwenye hichi kiti, atang'oka tu. Haleluya. Lakini akikwambia acha vikue pamoja, ndugu, vumilia tu. Hata kama unakanyagwa kiasi gani, sema Baba, najua itafika saa utakusanya magugu na ngano, na ngano zitatengwa na magugu yatawekwa kando. Haleluya. Kwa hiyo kama kuna watu wamejichanganya, isikusumbue sana, endelea. Maana kuna andiko linatusaidia hapa. Kwenye ufalme wapo waliojichanganya, kwenye msafara wa mamba na kenge wamo, wanachungulia chungulia tu, wasikusumbue. Bwana asifiwe. Anasema, akasema la, msije mkakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja naye. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno. Na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, myafunge matita matita, myachome, bali ngano ikusanyeni ghalani. Kuna wakati wa mavuno. Bwana asifiwe. Ukisoma sehemu nyingine anasema malaika ndio wanaofanya kazi ya kuondoa magugu. Sio lazima mpaka mwisho wa dunia, kuna saa itafika Mungu atatuma malaika, utashangaa yale magugu chap mara yameondoka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Twende tena katika mstari wa 44. Ninachambua tu maandiko yote yanayoongelea habari za ufalme. Haleluya. Ili tunapokutana na changamoto tusipanic, useme hivi vitu vipo kwenye safari ya ufalme, vipo. Bwana asifiwe. Anaendelea kusema akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na punje ya haradali aliyoitoa mtu akaipanda katika shamba lake. Nayo ni ndogo kuliko mbegu zote, lakini ikiisha kumea huwa kubwa kuliko mboga zote, ikawa mti hata nyuni wa angani huja na kukaa katika matawi yake. Akawaambia mfano mwingine, ufalme wa mbinguni umefanana na chachu aliyoitoa mwanamke akaistiri ndani ya pishi tatu za unga hata ukachachwa wote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu anaongeza mfano mwingine ya kwamba ufalme wa mbinguni ni kakitu kadogo, kanadharaulika, kanapuuzwa na kila mtu. Wamama wanajua hamira huwa ni kitu kidogo sana, kapunje, lakini ukikaweka unashangaa ngano limejaa sufuria zima. Bwana asifiwe. Hebu tusimame kwa miguu yetu, twende mbele za Bwana. Haijalishi umepitia mahali gani, ukumbuke vita vipo, na huu ndio ukweli niliokuwa nakwambia. Mtaijua kweli na kweli itawaweka huru. Kuna wengine wamekata tamaa kwa sababu hawakujua ukweli kwamba hata mambo haya yapo hata kanisani. Jamani, kanisani tunafanyiana vitu vya namna hii. Wewe ni magugu, songa mbele. Wako wanaokuja kung'oa kwa wakati wao. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukikuta kuna vitu vinakutokea katika hii safari, huu ndio ukweli niliokueleza. Unaweza ukawa uko ni kakitu kadogo tu, haujulikani, unapuuzwa, lakini nakwambia sikia habari za hamira, ni ndogo sana, lakini ukiweka tu kwenye unga wa ngano unaanza kujaa. Mungu kile alichokuambia, usijiangalie wewe ni nani, jua tu nipo katika ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Na tuliona aliye mdogo kwenye ufalme wa Mungu, nakwambia ni mkubwa sana. Bwana asifiwe. Ukiwa na kitu cha kimungu, wewe una huduma kubwa kuliko yoyote uliyowahi kuisikia hapa duniani. Bwana asifiwe. Nafsi yangu ya kutamani.
Hallelujah. Yes, Lord.
Nafsi yangu ya kutamani,
Jesus. Tunakwenda kuondoa kila kizuizi
roho yangu yaona kiu
kinachotuzuia kufanya mapenzi ya Mungu.
kama yala tamanivyo maji ya mto.
Inawezekana ni magugu. Inawezekana ni kujidharau wewe mdogo sana.
Baba, nafsi yangu yakutamani,
Yes. Inawezekana ni kutolielewa neno. Telemendorobos.
nafsi yangu,
Nafsi yangu, oh, kutamani Jesus.
ya kutamani, roho yangu,
Yes. Roho yangu Baba yaona oh, ropo sakatata kama ayala atamanivyo maji ya oh,
yaona kiu, kama mto. Baba, hey, yeah.
nafsi yangu ya kutamani,
Hey, nafsi yangu na
nafsi yangu ya kutamani. Songa mbele, songa mbele.
hey, roho yangu, roho yangu
Yeah. Kiu telemendele.
kama yala, kama
Yes. Aya. Yeah.
atamanivyo maji ya mto.
Baba,
Baba,
twende mbele za Bwana, mwambie Mungu, naondoa hivyo vikwazo, naondoa hivyo vikwazo vya kutolielewa neno la Mungu, naondoa hilo vikwazo vya kukwazika kwazika tu kwa sababu kuchukizwa tu. Nasema nasonga mbele, nitafanya kusudi lako Bwana. Limokota, utakachoniambia nitakifuatilia, nijue unaongea nini kuhusu mimi. Najua niko vitani. Rimokota, nahitaji kuisikia sauti yako, nataka kusikia mapenzi yako, nijue unasema nini Bwana. Rimondorobosa, ijapokuwa nimeanza kidogo, nimepata kamtaji kadogo tu yerebesa, lakini najua ni hamira, ni chachu ndogo tu, inaweza ikachachua dongo zima. Nitafanya mambo makubwa japokuwa nimeanza kidogo. Oramando, maana nimezingatia kutembea katika ufalme wa Mungu. Kuna vitu vinakwenda kuongezeka. Usidharau mwanzo mdogo. Nasema usidharau kidogo ulicho nacho. Songa mbele. Nimekwambia ukweli. Acha magugu yanakusonga, una vita kila kona. Nasema Mungu anajua, anajua ya kwamba kuna magugu yamekuzunguka. Anajua kuna vita hapo kazini, hapo kwenye biashara, kuna watu hawakupendi. Anajua, anajua mazingira ulio nayo, anajua. Na si kwamba ni Mungu amewaleta, nasema ni adui amepanda. Ulipokuwa umelala, adui akachanganya magugu pale. Ripo kotenisata donomondorosa tenebekika robo kotatana mazizo zepekita. Mungu akupe macho ya rohoni, ujue magugu ni yapi. Magugu mengine mko nayo kwenye huduma yanakunyonya kiroho chako. Hakikisha unapata mbolea kutoka kwa Mungu. Ripa kasetete odonomosapa labra maka posa kete ribo sendereta tenemesa. Ni hali halisi katika ufalme wa Mungu. Vita vipo, changamoto zipo. Usifikiri kuyafanya mapenzi ya Mungu kila kitu ni shwari. Kuna vigogo vingi vitakuzuia, kuna vizuizi vya kila aina, lakini Bwana akiwa upande wako, ni nani aliye juu yako? Nasema ngano itakomaa tu, ngano itakomaa tu. Ripo kosete tenemendorobosata donomokote nikere. Asante Bwana. Ripa kaposa kata todobokoposata. Chochote cha adui kinachozuia kusudi la Bwana, kinachozuia ufalme wa Mungu kwenye maisha yako, kiondoe, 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 kiondoe kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ribokosakapata.